Ebana, mambo vipi? Kwa udhamini mkubwa wa Vodacom ambao unakupa nafasi ya wewe kumiliki simu janja zenye uwezo mkubwa wa kuhifadhi vitu kama vile Itel Gado kwa shilingi 95,000 tu na Tecnofire kwa 195,000 pia. Unapomiliki simu hizi kutoka Vodacom watakupatia GB kadhaa ambazo unaweza kutumia wewe kwenye masuala ya internet, kuperuse kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Na Vodacom wanakuambia kwamba unapoitumia Vodacom sasa chabo za nini? Kama ulikuwa haufahamu, unafahamu leo hii na kufahamisha zaidi na kujuza zaidi. Msemaji wa klabu ya Simba maarufu kama This is Simba, Haji Manara amezaliwa kwenye familia yenye damu ya Yanga. Nikiwa namaanisha nini? Kwamba baba yake ya Haji Manara anaitwa Sunday Manara. Kwa wale wafuatiliaji wa masuala ya michezo hasa mpira wa Tanzania wanafahamu uwezo wa Sunday Manara ambaye AKA yake kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi ya beki katika klabu ya Yanga aliweza kuitwa kompyuta, lakini pia hivi sasa bado ameendelea kuwa mwanachama wa Yanga baada ya kustaafu. Unaambiwa kwamba katika familia ya Sunday Manara, yeye pamoja na mke wake, mke alikuwa akishangilia Simba na baba yake mkwe alishawahi kuwa kiongozi wa Simba na baba alikuwa anaishangilia Yanga. Kwa hiyo baada ya Haji Manara kuzaliwa, alichukua njia ambayo amepita mama yake ya kuishangilia timu ya Simba. Tulipiga story na Sunday Manara ambaye ni baba yake Haji Manara, tukamuuliza inakuwaje mtoto uliyemzaa wewe leo hii ameenda Simba na wewe ukiwa Yanga? Akasema kwamba hii ilianzia kwa babu yake ya Haji Manara ambaye ni mzaa mama. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa Simba na tulikuwa karibu sana na mzee huyu. Mapenzi yetu hayakuweza kutenganishwa na tofauti ya timu ambazo tulikuwa tunazishabikia au kuzisimamia. Wakati huo mimi nikiwa mchezaji wa Yanga, yeye akiwa ni mwenyekiti wa Simba. Lakini pia imejengeka kwamba wakati mwingine kuwa na timu tofauti tofauti labda ni ugomvi au ni uhasama, lakini kwetu haijakuwa hivyo. Tunaamini kwamba sisi sote tuna lengo moja la kujenga na kuendeleza mpira wa Tanzania. Hayo ni maneno ya baba yake Haji Manara, lakini aliongeza kwa kusema kwamba bahati mbaya fikra za watu wanafikiria kwamba Yanga na Simba ni uadui kwa sababu hawaelewi. Huo sio uadui. Mimi rafiki zangu wengi ni wana Simba. Haji Manara kwenda Simba hakumfanya asiwe mwanangu. Mimi ni mpenzi wa Yanga na si mpenzi wa Simba. Lakini pia na mwanangu mwingine ambaye jina lake ni Manara, ni shabiki wa Simba. Mtoto mdogo wa Haji Manara ni shabiki wa Yanga. Kuna siku alimpeleka kwenye klabu ya Simba akampa soda na kila kitu ikiwemo juisi na zawadi nyingine. Alafu akamuuliza, je, unaipenda timu gani? Bado yule mtoto anaendelea kusema kwamba mimi naipenda Yanga. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hiyo sio chuki. Hayo ndio maneno ambayo tuliongea na babake ya Haji Manara. Okay, Haji Manara yeye alipohojiwa na chombo kimoja cha habari aliwahi kusema kwamba aliamua kufuata nyayo za mama yake mzazi ambaye yeye alikuwa ni shabiki wa kulia, yani Simba lia lia, na babu yake ambaye pia aliwahi kuwa kiongozi wa Simba, na hivyo alifuata nyayo za babu yake. Leo hii nimekupa hiyo kama ulikuwa ufahamu, huyu ndio msemaji wa Simba ambaye ana mchanganyiko wa damu mbili, nikiwa namaanisha Yanga na Simba, ambapo damu ya Simba imetawala sana kwenye mwili wake hadi hivi sasa. Amepata nafasi ya kuwa kiongozi ndani ya timu ya Simba, lakini akiendeleza kile ambacho babu yake alikifanya. Kuna uwezekano naye akafika kwenye level hizo. Bana, kwa siku ya leo mimi sina la ziada na nitakurumba zile baba zinjeshi siku na vile, lakini nina nyota ya kutazamana wewe kupitia Global TV. Ahu.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.